Anasema nitajigunduaje nina msongo wa mawazo na magonjwa ya wasiwasi?
Tumekuwa tunazungumza sana kuhusiana na masuala ya magonjwa ya afya ya akili, na tulisema wakati mwingine haya magonjwa ya akili yanaweza yakatoka kuacha kutupa usumbufu kichwani na yakaanza kuupa mwili usumbufu.
Mm. Mhm.
Katika vipindi vyetu vya nyuma tulielezea kwamba baadhi ya watu wanapopata msongo wa mawazo huwa wanaanza kupata shida kwanza katika mfumo wa upumuaji kwanza.
Okay.
Unaweza kukuta mtu pumzi inaanza kwenda polepole au pumzi inaenda mbio.
Mhm.
Tunakutana na watu kama hawa, anapopata tatizo, anapopata taarifa fulani aidha ya kumshtua au ya kumfurahisha, unakuta ukiongea naye anakuwa na namna fulani ya kuongea.
Mm. Mm.
Yaani au pumzi yake anashindwa kuiweka sawa.
Ana shauti. Eh. Sawa sawa.
Na hii moja kwa moja inaweza ikawa ni moja kati ya dalili, lakini vile vile dalili nyingine ni kama vile mapigo ya moyo kwenda mbio au kuhisi moyo unavodunda.
Okay. Mhm.
Lakini pia watu wengine wanapata paka matatizo ya tumbo.
Okay.
Unakuta mtu anaanza kuharisha ghafla tu.
Ghafla tu. Okay.
Lakini matatizo ya kisaikolojia au ya kihisia ambayo yako ndani kabisa ya mtu
Mm.
ni kama vile mtu kukosa kujiamini,
Ndio hii kuwa na wasiwasi.
ni kuwa na wasiwasi sasa, kukosa kujiamini yeye mwenyewe.
Okay.
Unakuta mtu anashindwa kuwaamini sasa hata watu wengine wanaomzunguka, mtu anakuwa haamini katika kitu chochote.
Wanaomzunguka. Okay.
Kwa hiyo mtu kama huyu anaweza kusema anatakiwa kujicheki, aende kwa mtaalamu ili waweze kumwangalia kama anaweza akawa ana matatizo haya ya afya ya akili.
Ni kwa namna gani unaweza kuzuia matatizo ya afya ya akili?
Okay, namna ya kuzuia matatizo ya afya ya akili, kwanza kabisa lazima tujue kwamba kila mtu katika hatua fulani ya maisha yake huwa anasumbuliwa na haya matatizo ya afya ya akili.
Mm.
Lakini sasa namna inayokuja kutupa utofauti ni namna gani kwanza tunayachukulia haya matatizo, ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba yametokea, lakini ninawezaje sasa kujitoa kutoka kule kwamba limetokea tayari, najirudishaje kwenye hali yangu ya kawaida?
Mm.
Ni changamoto nyingine ya pili.
Okay.
Lakini kitu kingine ni kuangalia sasa hizi challenge au changamoto ambazo zinatokana na haya matatizo kama ambavyo tumezielezea katika swali lililopita na kuziona ni namna gani unazitatua.
Mm. Yes.
Kwa ni kujiangalia tu wewe mwenyewe kimekukuta kitu gani, alafu utoke nje ya box.
Mm.
Tumesema ukiwa na stress au matatizo ya afya ya akili unakuwa kama upo ndani ya box.
Yeah.
Unazunguka pale pale na hauoni pa kutokea. Kwa hiyo hembu ruka kidogo, kaa juu ya box lile, alafu uwe kama wewe ndo unajiona ndani kwenye yale matatizo.
Okay.
Ukijiona unaweza ukapata picha kubwa na ukaona ni wapi pa kutokea.